Hello my people, nakuaje? It's Kenyan PY, P for peace kama kawaida mazee. Nakwambia history ya Maxwell mpaka tujue mbivu na mbichi. So after kushoot na Anita tukajua Maxwell ni Illuminati, nikaamua nitafute ma ex wa YUZZY nijue ukweli about Maxwell. Sasa unaitwa nani kwanza?
Poa sana. Rose.
Rose. Hiyo ndio jina yako kabisa.
Mm.
So Rose, mi naitwa Kenyan PY. Mafans wamenituma nitafute ukweli kuhusu Maxwell. Who is Maxwell? Unamjua aje Maxwell?
Namjua tu kama rafiki ya YUZZY, walikuwa wanafanya business pamoja.
Walikuwa wanafanya business na YUZZY.
Yes.
Business gani?
Siko sure ilikuwa business gani juu sikuwahi jua exactly what it was, but kila jioni YUZZY alikuwa tu kwa video call akiongea na Maxwell kuhusu biashara.
So YUZZY alikuwa aki video call Maxwell kuhusu business, but hukuwa unajua ni business gani.
Mm. Yes. Ah.
So unataka umaanishe YUZZY anajua Maxwell vizuri?
YUZZY anajua Maxwell vizuri 'cause ni kama wako so close juu according to what I know, nyumba mbili za YUZZY zenye ziko Kikuyu na Runda, if I'm not wrong, zote ni za alipewa na Maxwell.
Alipewa nyumba mbili na Maxwell, Kikuyu na Runda.
Mm.
Unataka useme ile nyumba iko Kikuyu ndio wewe ulikuwa unaishi?
Hapana.
But naona unaitwa Manziwe wa Kikuyu.
Ah.
Unaitwa nani?
Rose.
Rose. Hiyo peke yake. Na Manzi wa Kikuyu inatokea wapi?
Ni manzi wa Nyeri.
Oh, Manzi wa Nyeri. Manzi wa Nyeri si ni Kikuyu bado? So, nataka niulize, we mbona umeachana na YUZZY?
Kwa sababu YUZZY is fishy, ye ni muongo.
Fishi aje?
Huwezi elewa mambo ya YUZZY.
Juu mi venye naangalia YUZZY naona YUZZY anakaa innocent. Maybe tuambie. Cause mi nataka kujua ukweli behind this story. Ile siri imefichika nataka tujue na mafans.
Inaweza kuwa anakaa innocent, lakini huwezi, tunaambiwanga don't judge a book by its cover. So, enye naweza sema ni YUZZY ni cheeky ama fishy. Huwezi jua what he is doing exactly. Atakudanganya anafanya hivi na kumbe anafanya vingine. So, ye ni muongo, ameishi tu kudanganya all and on and on and on and on. And
So the main point ya we na YUZZY kukosana ilikuwa nini?
the main point nilimpata akicheat. Na venye tu amekuwa na uongo mingi mingi, sitaki tu kuhusiana na mtu kama huyo.
Na huwezi samea YUZZY?
Kwa nini nimsamehe?
Maybe alicheat, maybe hakuwa na cheat, huwezi jua.
Siwezi msamehe.
Wewe uko sure aje alikuwa na cheat?
Juu it's evident alikuwa na cheat na mtu najua. For now I know who he was cheating with. So hakuna venye naweza rudia mtu najua alikuwa na cheat. If I was the one cheating, mwanaume hawezi nirudia. Same way mimi sifai kulower my ego ama my pride nirudiane na mwanaume juu amecheat.
And nikuulize, YUZZY ashai kuintroduce kwa business yoyote ya Maxwell? Ama YUZZY ashai kuonyesha picha ya Maxwell kitu kama hiyo?
Hapana, sijawahi ona Maxwell na macho yangu. The only thing I've heard about Maxwell ni kumsikia peke yake.
Jina peke yake.
Jina peke yake.
Na hii story ya kuwa YUZZY ni Illuminati, not YUZZY, sorry, Maxwell ni Illuminati. Wewe unaionaje? Inakaa ukweli kulingana na vile umesikia YUZZY na zile biashara wanafanya na Maxwell?
Inaweza kuwa ukweli because one, when you mali YUZZY anatoa pesa ni ngumu ujue. The only sources utajua ni kidogo kidogo, zenye ni legit utajua tu kidogo kidogo. Inaweza kuwa ako Illuminati, but I'm not so sure. Siwezi sema ako Illuminati na mimi sijajua bado. Lakini kuna uwezekano anaweza kuwa Illuminati because Maxwell ako na a lot of wealth. Hadi imefika to a point anaweza gawia YUZZY.
So kuna uwezekano kuwa YUZZY na Maxwell wamejoin pamoja wako Illuminati.
Yes, inawezekana.
Na kuna hii story ya Maxwell anapeleka madem Dubai, hiyo biashara sijui ya nini, anasafirisha watu, inakaa ukweli?
Hiyo siwezi jua juu mimi na Maxwell hatujai patana. We have never been in talking terms. Sijui kama hata yeye ananijua.
But unajua secret zote behind her husband, bibi yake anafaa ajue. So mi nilikuwa sure nikikutafuta nitajua ukweli wote kuhusu Maxwell. Juu kama YUZZY ana video call na Maxwell, lazima wewe unajua kuna hidden secret, ama unaogopa juu ya Illuminati. Tutaita pasta saa hii, saa hii, saa hii tutaita pasta uombewe. Mi nataka tu useme ukweli. Usiogope kitu. Maxwell hawezi fanya kitu.
Yaani,
Hata kama yeye ni tycoon.
siwezi jua ukweli 'cause mimi sijui Maxwell, sijai kutana na yeye.
Uko sure kabisa?
Niko senseless.
Mbona inakaa nikaa uko na uoga, umeshtuka? At first hata nikikwambia tushoot hii video nikuulize ukweli kuhusu Maxwell ulikuwa unashtuka.
Juu unaniuliza kuhusu mtu simjui, sijakutana na yeye, nimemsikia tu akitajwa. Sijai, yani I have never, sijai hata sikia ati Maxwell hata sijui kama ashaipiga simu. Pengine tu hiyo video call ndio tu najua.
But haujaichungulia kwa hiyo video call yake na YUZZY umuone?
It has always been very private and the moment YUZZY is on the video call hataki kuongeleshwa. Yani maisha ya YUZZY inasimamia hapo kwa hiyo video call.
Ya Maxwell. So kuna business kati ya yeye na Maxwell. Uko sure YUZZY angekuwa hapa saa hii ungesema the same thing?
Yes, ningesema the same thing.
Ama kuna pesa YUZZY ashai kunyima ndio maana unasema hivi, ama kuna business?
YUZZY hajainipatia pesa. Like hakuna pesa mingi ashainipatia, sasa ni pesa ngapi?
But YUZZY ako na doo juu ana
Ako na pesa, is he spending the money? That is the question.
but ulikuwa demu yake.
He never spent on me.
So alikuwa anakuachilia hivyo.
Yes. Pesa natumia ni zangu.
So he never checked you up. Yeye alikuwa anajali tu Maxwell. Point yake yote ni Maxwell. Na kuna wakati walienda kumeet na Maxwell.
Hiyo sijui.
Ama then kuna hizi poster za Maxwell anavai, yeye ni politician. Ushaiona hizo poster?
Hapana, na kama nimekutana nayo basi sijui cause I don't know Maxwell personally.
Juu huyu mtu anakaa tu shetani indeed, na tuwezi taka aongoze hii nchi. So the more mnamficha, mi nasikia vibaya. Siwezi taka Maxwell aongoze nchi place yoyote ama kaunti yoyote. Juu mtu ameharibu maisha ya watu wengi. Unajua hivyo? Ameharibu maisha ya nani?
YUZZY.
YUZZY peke yake. YUZZY, but YUZZY ako na do. Nilikuona jana mlikuwa na YUZZY akiomba msamaha kwa ile video yake.
Na siwezi msamehea.
Mbona huwezi msamea?
Kwa sababu YUZZY ni muongo. Sasa huwezi jua hata kama ameconnive na Maxwell wakaingia Illuminati. You never know.
But sasa si tunampeleka mi juu nataka after hapa nitafute YUZZY apelekwe hata kama ni kwa maombi asafishwe. Juu watu wanasema maybe Maxwell anamchanganya kichwa.
Sasa hiyo ni kitu ya kusafisha mtu.
Juu Maxwell ni shetani, ako na ushetani na Illuminati, maybe anachanganya YUZZY akili, inamfanya hadi akaachana na wewe maybe.
Na kama basi ni hivyo basi YUZZY has to pay the price. Because hakuna kitu yenye inaweza toka huko ikuje free.
Aje?
Basi he will have to like let go of everything, arudi back to zero.
So nataka useme hiyo wealth yake yote ni ya Maxwell.
Probably yes, cause most times kama
So Rose, kuna hizi poster na fununu zinaenea that Maxwell ni politician na anataka kuvie. Je, ni ukweli?
siko sure because maybe inaweza kuwa nimekutana na poster na siko sure kama ni Maxwell because sijai kuwa face to face with Maxwell. Yeah.
Lakini juu mi naona kuna kitu imefichwa na kuna kitu nikaa unataka kusema but roho yako inakataa. Sijui ni uoga ama ni nini.
Kitu gani?
Juu mi hata mimi sahii I'm confused. I trust nobody. Mpaka nipate Maxwell. Juu mi nataka kupata Maxwell. Na point yako na YUZZY kuachana naona ni because ya ushetani ya Maxwell. Maybe Maxwell aliinfluence YUZZY ndo nyinyi wawili mkaachana. Naweza kuwa ukweli. Juu umesema kwanza unapenda kanisa, we ni mtu wa Mungu. Ni ukweli?
Yeah, ni ukweli.
Na Maxwell kama anahusikana na YUZZY na Maxwell ni shetani, ako na hiyo ushetani ndani yake Illuminati, so obvious YUZZY pia anavutiwa huko, si ndio? So hiyo inaweza kuwa reason ya nyinyi kuachana.
Okay, inaweza kuwa maybe ni reason of which mimi siko sure because siwezi sema mtu ni Illuminati and I'm not so sure kama ako Illuminati, but I think main reason as to why mimi na YUZZY tuliachana is because YUZZY alicheat. He's so unappreciative. Despite everything I did for him, he still didn't appreciate.
Na how long mlidate na YUZZY?
3 years.
So unaweza acha 3 years tu zifloat hivyo juu ya Maxwell? Sababu mi naona huyu Maxwell mi nitamleta on the table by force by fire. Mpaka Maxwell atajulikana na nitamleta kwa show.
Watu wanakaanga 45 years in marriage and they still end up divorcing. Miaka 3 ni kitu?
But they still take care of each other. So sahii venye mmeachana na YUZZY na venye ana kubeg like anaomba msamaha nataka mrudiane. What do you think? Is there any possibility wewe na YUZZY kurudiana?
Hapana. I tell myself every day I deserve better.
Uko sure uchase clout juu ya hii story ya YUZZY? Na mi naona I see in your eyes ni kama unapenda YUZZY.
Siwezi rudia mtu alinifanyia vibaya. Possibility is this person will keep on doing the same thing again and again. Because if he did this once, he will still do it again. Yeah, so hakuna haja nimrudie. Like, I have a life. I deserve better.
So actually YUZZY ni mbaya kabisa in hivyo.
Yeah, according to me, kwangu YUZZY is a bad person.
Watu wanasema like hizo rasta ameweka hizo dread ni Maxwell alimuinfluence juu ya ushetani shetani hivyo. Juu mi hata nimeanza kuogopa.
Inaweza kuwa juu despite mimi kumkataza kuweka dread, he still went on na akaziweka.
Oh, ushaimkataza?
Aya, nilishamkataza. But hakunisikia, aliendelea tu na akaweka hizo dread.
So mi next show nitatafuta YUZZY nimlete, na after kuongea na YUZZY nitakuita nijaribu kuunganisha. Juu naona bado mnapendana na YUZZY
That won't be necessary. Mi nilisha move on.
kabisa.
Yes.
So story we na YUZZY ni hivyo.
Yeah.
So nikuulize, maybe YUZZY will be watching this video. Unaweza taka kumwambia nini?
Endelea kufanya venye anafanya. Siku za mwizi ni 40, ni 39, ya 40 unashikwa.
Na unaweza taka kuambia nini Maxwell na watu wote wanaohusika na hii kesi?
All the best in what they are doing. Kila mtu kama what they are doing is bringing food on their table, wacha waendelee kufanya. But if it's not, inaumiza mtoto wa mtu mahali, then they should know it's illegal.
Justice for?
The poor.
So watu wangu wa nguvu, mmesikia nilikuwa na Rose. Umesema ni manzi wa?
Nyeri.
Manzi wa Nyeri, nilikuwa na manzi wa Nyeri kwa show. Amesema yeye hapendi YUZZY. Mazee YUZZY ulitesa huyu msichana. Tunakukujia mpaka tujue Maxwell umemficha wapi. Guys, hebu ambie kwanza wa subscribe na wa like hapo chini.
Subscribe, comment, like and share.
Na sasa yuko single.
Z.
So guys, have a nice time.